Hii ni barabara ya Oko Beach hapa mkoani Mtwara inayokutanisha sehemu inapoachana na barabara ndogo ya kuingia uwanja wa Nangwanda Sijaona. Hivi unavyoshuhudia, unaliona basi lenye rangi nyekundu na mapicha picha, lakini likiwa limeandikwa Simba Sports Club. Hii ni Golden Dragon, basi lililowabeba nyota wa kikosi cha mabingwa zamani wa ligi ya kandanda Tanzania Bara, Wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi cha Simba kinawasili wakati huu hapa katika dimba la Nangwanda Sijaona, tayari kwa mtanange wa NB, wa Azam Sports Federation Cup baina yao na Azam Sports Club, Azam Football Club. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia jinsi ambavyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinavyowasili. Ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup ukiwa unawakutanisha nusu fainali ya kwanza, wanakwenda kuumana dhidi ya Azam FC katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wale makomando SWAT wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanahakikisha wanaimarisha ulinzi wa hali na mali, kuona mashabiki na watu wengine wote hawajihusishi vyovyote vile kuweza kuwagusa ama kufanya chochote mbele ya mashabiki hao ama mbele ya wachezaji hao wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi cha Simba ndivyo ambavyo kinawasili hapa katika dimba hili la Nangwanda Sijaona wakati huu, saa chache ama dakika chache zimesalia kuelekea kuanza kwa mchezo huu wa nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho Tanzania kwa maana Azam Sports Federation Cup. Hivi ndivyo ambavyo na hapa mashabiki wanaendelea kulingana na kile ambacho kinaendelea baada ya kuweza kuwasili kikosi cha Simba kikwisha kuwasili hapa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, na burudani kwa namna yoyote ile. Kinachosubiriwa ni jinsi ambavyo kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba wanasubiriwa wachezaji cha Wekundu wa Msimbazi Simba ndio wageni wa mchezo kikanuni, baada ya kwamba Azam FC ndio walikuwa wa kwanza kutangulia katika hatua ya nusu fainali. Na vile ndivyo ambavyo wakati umewadia sasa wanyota kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kushuka ama kuweza kufika tayari rasmi. Unashuhudia mwalimu Robertinho akiwa tayari amekwisha kushuka, mwalimu Juma Ramadhani Mgunda naye tayari pamoja na kocha Lungo meneja tayari amekwisha kushuka kulingana na kile ambacho kimetokea. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia namna ambavyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinavyoshuka hapa katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Maafisa wa benchi la ufundi la kikosi hicho, semaji Ahmed Ali akiwa naye shuka tayari rasmi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Wa kwanza kushuka kwa upande wa wachezaji ni Augustine Okra, anafuata Ali Salim kama ambavyo unashuhudia hivyo. Anafuata Joash Onyango, mlinzi wa kimataifa wa Kenya Joash Onyango. Shomari Salum Kapombe naye kama unavyomtazama hivyo. Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama mwae tayari amekwisha kuwasili hapa. Huo ni Beno David Kakolanya, mlinda mlango wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba nambari 2, naye tayari amekwisha kushuka. Huyu ni Kennedy Juma tayari naye amekwisha kushuka. Kibu Dennis Prosper naye kama unavyomshuhudia hivyo, mwamba kwelikweli, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa favorite kwa wakati huu katika soka Tanzania. Pape Ousmane Sakho kama unavyomtazama hivyo, wakati Saido Ntibazonkiza na yeye pia anawasili ama anashuka kama ambavyo unamshuhudia hivyo. Kumbuka ni nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Moses Phiri Jenerali huyo hapo, mwamba kwelikweli, mmoja hapa katika mabao mashuhuri wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Nimekuambia kwamba ni Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu fainali. Peter Banda naye anawakilisha jeshi la mwalimu Roberto Oliveira Robertinho. Sadio Kanouté Putin naye huyo. Henock Inonga Varane Baka naye kama ambavyo unamshuhudia hivyo, Henock Inonga Varane Baka. Captain, super captain John Raphael Bocco naye huyo kama ambavyo umemshuhudia, naye tayari amekwisha kuwasili ama amekwisha kushuka. Bwana mdogo Musa naye pia kama unavyomshuhudia hivyo. Bwana mdogo Feruz pia mlinda mlango nambari 4 makosi hicho. Sawa dogo Ismail Erasto Edward Nyoni, wakati huo unamshuhudia Gadiel Michael Kamagi Mbaga, wakati Jonas Gerard Mkude mmoja wa wachezaji wa Kongo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Nasoro Kapama yuko hapo, Habibu Haja Kiombo na wenyewe pia kama unavyomshuhudia huyo ni mwamba Jean Otto, wenyewe wanamuita Haaland Baleke, naye huyo amekwisha kuwasili hapo tayari, mwamba Jean Baleke. Hivi ndivyo ambavyo tunashuhudia na maafisa wengine wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuwasili hapa katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Moja kwa moja mwanzo wa kuwasili kwao ndio mwanzo wa maandalizi kuelekea kuanza mchezo huu ambao unataraji kuanza saa chache zilizosalia wa Azam Sports Federation Cup, kombe la shirikisho la Tanzania, kwa maana kwamba ya FA.
Ya Tanzania. Kama unavyoshuhudia nje ya uwanja, mashabiki wa kikosi ama vikosi vyote viwili, mashabiki wa Azam vivyo hivyo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na shangwe kwelikweli baada ya kushuhudia timu zikiwa zinawasili hapa. Inasubiriwa sasa ni kikosi cha Azam Football Club. Tayari mnyama Simba amekwisha kuwasili, bado wekundu wa Msimbazi Simba.